Nyanja TV habari.
Kata ya Ibindi iliyopo katika manispaa ya Mpanda mkoani Katavi imenufaika na mnara wa kampuni ya Tigo kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki. Ndugu Faustin Mahije, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Katavi, anatuelezea mafanikio yaliyopatikana kupitia mnara wa Tigo na hiyo programu ya TAKUKURU Rafiki.
Katika dawati la uzuiaji rushwa, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, kwa mwezi Januari hadi Machi, kupitia programu yetu ya TAKUKURU Rafiki tumefanikiwa kwa kushirikiana na uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Nsimbo kufanya mawasiliano na ofisi ya kampuni ya simu ya Tigo kuweza kufanikiwa kufanya makubaliano ya malipo ya kodi katika kata ya Ibindi, ikiwa ni malipo ya mnara ambao umewekwa katika eneo lile ambao kijiji kilikuwa kifaidi katika namna yoyote ile, lakini kupitia ofisi yetu na programu ya TAKUKURU Rafiki tumefanikiwa kufanikisha ofisi ile na kijiji kuweza kupata malipo ya shilingi 300,000 kwa kila mwezi kwa ajili ya kuwekwa kwenye akaunti ya kijiji, ikiwa ni malipo ya faida ambayo inatokana na mnara wa simu kuwekwa katika eneo lao, jambo ambalo halijawahi kufanyika tangu mwaka 2016. Katika eneo hilo la uzuiaji rushwa, taasisi yetu imefanikiwa kufuatilia miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 5.8 ambayo iko katika sekta ya elimu na miundombinu. Katika miradi hiyo mitano, utekelezaji wake unaendelea vizuri na miradi hiyo iko katika kiambatanisho namba 1 ambacho ni ujenzi wa miundombinu katika shule ya sekondari ya Narupembe ambayo thamani yake ni shilingi milioni 603,890,562, lakini kumekuwepo na ucheleweshaji wa mradi, lakini ushirikishwaji wa wananchi ni mdogo katika mradi huo. Mradi wenyewe haujakamilika, tunaendelea kufanya ufuatiliaji. Mradi wa pili ni ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Katavi iliyoko katika halmashauri ya Nsimbo katika kijiji cha Kapalala yenye thamani ya shilingi bilioni 3. Mradi bado kuna ucheleweshaji na unaendelea umaliziaji wa majengo. Mradi wa tatu ni ufuatiliaji wa ujenzi wa chuo cha ufundi VETA katika wilaya ya Tanganyika wenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 657 0 069 582. Katika mradi huu kumetokea mapungufu ambayo yaliainishwa ambayo ni mapokezi ya vifaa vingi kama saruji kupelekea kuanza kuharibika ambavyo haviwezi kutumika kwa wakati. Mikataba ya mafundi mengi, wafundi wengi ilikuwa haijahuishwa, lakini madeni ya wazabuni yalikuwa bado ni mengi hayajalipwa. Kwa hiyo kupitia ofisi yetu tumekubaliana na kuandika taarifa maalum kwenda kwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU makao makuu ili kufanya kikao baina ya TAKUKURU na wizara ili kuweza kutafuta namna bora ya manunuzi ya vifaa kutoka wizarani
Alipoulizwa kuhusu kusuasua kwa mradi wa shule ya wasichana ya sekondari inayojengwa katika halmashauri ya Nsimbo kijiji cha Kapalala, amesema yafuatayo.
ya kusimamia pale eneo lile. Lakini awali pia kulitokea wizi wa nyaya za umeme ambao lile swala lilishughulikiwa na polisi na wahusika wakachukuliwa hatua. Lakini kikubwa ambacho kinaonekana ni uzembe tu wa wasimamizi wa ile miradi na kutolipwa kwa wakati kwa mafundi, ambacho kinapelekea mafundi baadhi kutoroka na kuacha mradi ule, kwa maana kwamba hakuna motisha yoyote ambayo inaweza kufanyika kuwafanya wale mafundi waweze kuwa site muda wote. Na kingine ni kwamba inawezekana pia katika usimamizi usio thabiti wa halmashauri na viongozi wale wanaosimamia pale uliwakatisha tamaa mafundi wale na kutoka kwenye eneo la kazi. Kwa hiyo baada ya kubaini yale, kwa pamoja tumekubaliana na tumepeana maandiko, tunaandikiana kwa pamoja makubaliano pamoja na wasimamizi wa mradi ule ili mradi uweze kukamilika kwa wakati, kwa sababu kwanza tuko nyuma sana. Ule mradi utakiwa kukamilika hadi tangu Disemba, sasa ni mwezi wa 4 na hujakamilika. Kwa hiyo tutaendelea kuchukua hatua zile ambazo zitastahiki kama ni za kiutawala au za kisheria kwa watumishi wote ambao wataonyesha uzembe au kwa mafundi ambao tutagundua kwamba amelipwa stahiki zake zote lakini hayuko site kwenye mradi. Kwa kushirikiana na viongozi wa halmashauri, wale wote ambao wataonekana kuwa wazembe watachukuliwa hatua za kisheria pamoja na za kiutawala.
Mimi ni Laurent William wa Nyanja TV.